Ngoma ya kuwashawishi na kuwarai Wakenya wajitokeze kwa wingi kusajiliwa kama wapiga kura iliendelea kunoga leo, huku Rais Uhuru Kenyatta akilenga kaunti za Kitui na Embu. Kenyatta akitoa fursa hiyo kujibu cheche za kinara wa upinzani Raila Odinga kuwa chama cha Jubilee kwa ushirikiano na kitengo cha ujasusi nchini NIS na utawala wa umma kina njama ya kuiba kura na kushawishi matokeo ya kinyang'anyiro cha mwezi Agosti.
Nani anataka kumuibia? Nani ana haja ya kuiba? Si yeye ndio kila saa anaongea ameibiwa, ameibiwa, ameibiwa. Kura ni haki ya kila Mkenya. Sisi tunataka tutafute kura kwa amani.
Odinga hapo jana alidai kuwa kuna njama ya kuwatumia maafisa wa ujasusi kuongeza idadi ya wapiga kura katika maeneo ambapo Jubilee ina ufuasi mkubwa, huku mitambo ya kuwasajili wapiga kura kielektroniki ikitumika kuwasajili wageni kutoka Uganda na Ethiopia ili kupiga jeki takwimu za Jubilee. Upinzani ukisisitiza kuwa serikali itakiona cha mtema kuni iwapo kura zitaibiwa.
Sisi hatuwezi kuwa watu ambao tutaongozwa na vitisho, ati kama haitakuwa hivi itakuwa vile. Hapana. Kenya ni ya kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, all 40 million of us.
Kaunti za Kitui na Embu zina takriban wapiga kura 650,000 waliosajiliwa, huku wenyeji 440,000 wakiwa na vitambulisho lakini hawajasajiliwa kama wapiga kura. IEBC ikilenga kuwasajili wapiga kura wapya 300,000 katika kaunti hizi mbili.
Na wenzangu, imebaki tu sasa wiki mbili na kitu. Ule ambaye hatakuwa amechukua kura, hiyo ni silaha ya uchaguzi ambayo imepotea. Mtakubali iwe hivyo?
Na huku Kenyatta akipiga mbizi katika kaunti za Kitui na Embu, naibu wake William Ruto alikuwa akipasua mawimbi katika kaunti ya Nandi, kauli mbiu yake ikisalia ile ya kupigia debe zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura.
Ni haki yako kama mwananchi wa Kenya, wa Nandi, wa Vihiga kuhudumiwa na serikali yako, lakini pia wewe uko na wajibu wa kuhakikisha ya kwamba unachukua kura ndio uchague serikali hiyo.
Ruto akishikilia uzi wa Rais Kenyatta kuhusu semi za vinara wa upinzani na madai ya kuwepo njama ya kuiba kura.
When your philosophy is guesswork, you end up like CORD with no candidate, no political party, no agenda. Unalaumu IEBC, unalaumu voters register, unalaumu voters kwa sababu policy yako ni guesswork. Saa hizi hawana candidate, hawajakubaliana ni nani, hawana chama, hawajui ni ile ODM, sijui ni ile PNU, PN some, sijui nini, sijui ni ile ingine NASWA. Yote, na hata hiyo NASWA haijulikani ni NGO kwa sababu haijasajiliwa kama chama.
Hapo kesho Kenyatta anafululiza hadi kaunti za Marsabit na Tharaka Nithi, huku ngoma ya usajili wa wapiga kura ikizidi kunoga. Si siri kuwa kinyang'anyiro cha mwezi Agosti kitakuwa na sawa na moto wa kuotea mbali, na ndio sababu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekita kambi katika maeneo ambapo wana ushawishi mkubwa ili kuwarai wenyeji kujitokeza kwa wingi na kusajiliwa kama wapiga kura na kuongeza kwenye kapu la kura walizopata mwaka 2013. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, kaunti ya Embu.